Na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, wakati anakukabidhi wewe Mwenge wa Uhuru, nawe ulikiri kukimbiza Mwenge wa Uhuru kwa siku ya leo, jumla ya miradi saba. Na kwa kweli miradi yote ambayo tumeitembelea mpaka muda huu na huu mradi ambao tumefika, kwa kweli ni miradi ambayo imejali na imegusa mioyo ya wananchi. Naomba tujipigie makofi mengi sana. Moja kati ya jambo ambalo alilihitaji kuliona ndani ya taifa hili, kwenda kutekeleza miundombinu ya maji vijijini na hadi ndani ya mitaa yetu, na ndipo ambapo Mheshimiwa Rais akaunda mamlaka maalumu ambayo itasimamia usambazaji wa maji vijijini kwa maana ya RUWASA. Naomba tuipongeze sana kwa mamlaka hii. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tunatambua wilaya hii tunayo mamlaka ya maji MAUWASA. MAUWASA inatokana na hii ambayo nimeitaja mwanzo, RUWASA, na ndio maana kwenye yale makao makuu ya wilaya mara nyingi huwa kuna mamlaka maalum, kwa sababu eneo la mji wa makao makuu ya wilaya huwa linajitegemea. Ni tofauti na maeneo mengine huko ambapo RUWASA wao ndio hudili zaidi na maeneo ya vijijini pamoja na mitaa mbalimbali. Kwa kweli taarifa ambayo imewasilishwa na meneja wetu wa MAUWASA kwa kweli ni taarifa ambayo imeonyesha jinsi gani tumeenda kutatua kabisa miundombinu hii ya maji safi na salama. Na mimi nataka niwaambie ndugu zangu wananchi, kama ambavyo mkuu wa wilaya amesema hapa kwamba leo hii tumekuja kuweka historia kubwa ndani ya eneo hili, tumekuja kuonesha jinsi gani mama huyu anavyoendelea kuwajali Watanzania. Miundombinu hii ya maji safi na salama tulikuwa tunaisubiri kwa muda mrefu, lakini na huu wingi ambao mmejionyesha hapa ni dhahiri ya kwamba mmekubali kupokea maendeleo haya. Ombi langu kwa wananchi wa eneo hili, tuendelee kulinda miundombinu ya maji safi na salama, tuendelee kuitunza na kuienzi. Wapo wachache watahitaji kujaribu, kwa maana maeneo ambayo yamepita miundombinu ya maji, wao watahitaji kuchimba ama kutoboa ama kukata miundombinu hiyo. Tunatambua tulio wengi ndio ambao tunahitaji maji haya. Niwaombe sana tuweni walinzi kwa wenzetu. Ukihisi kuna mwananchi mwenzako wa majirani yako yeye amekusudia kuharibu miundombinu ya maji, basi maeneo ya kwenda kupeleka salamu hizo zipo. Tunao wenye viti wetu wa mitaa, tunayo ofisi ya watendaji wa kata, tunayo ofisi ya mkuu wa wilaya. Twendeni tukatoe uthibitisho huo, kwa maana kuna jirani yangu fulani ameona miundombinu ya maji imepita, yeye ameenda kuibomoa miundombinu hiyo, kwa sababu tunachotambua kwamba walio wengi ndio ambao wanahitaji maji haya, na ndio maana hata documentary ambayo mlikuwa mnaisikia pale, hata mimi nimeielewa, kwa sababu wananchi ni wenyewe leo hii ndio mnajionea faraja hiyo, na nyinyi ndio ambao mnasema kwamba mnamshukuru Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kuwatua mama ndoo kichwani, lakini pia kuwaletea miundombinu hii ya maji safi na salama. Haya yote tunahitajika kwenda kuyaenzi na kuyatunza ifikapo tarehe 29 ya mwezi wa 10 mwaka huu 2025. Dr. Samia oye! Dr. Samia safi! Wana Buyubi oye!